إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, kama ilivyokuwa kawaida ya siku za Jumamosi na Jumapili kuwa tunakuwa na darsa zetu hapa. Leo pamoja na kuwa waumini wengi wamesafiri kwa ajili ya shughuli za 40, lakini tuliona kwamba tuendeleze ada yetu hii, na bado tuko katika ayyamul huzni, zile siku ambazo tunaadhimisha sisi Waislamu na wapenzi wa Ahlul Bait, tunaadhimisha matukio ya kihistoria ambayo lengo lake ni kuleta uhai katika dini yetu, kutuletea uhai wa kiroho, matukio ambayo ni ya msimu kila mwaka, kwa sababu imani yoyote ile ambayo haina tajdid, haina reformation, haina mambo ya kuihuisha ile imani, kuifanya irudi katika upya wake, ile imani lazima ishuke. Kwa hiyo misimu hii huwa ni muhimu sana, na Mungu kaiweka. Kuna msimu wa hija, ni katika misimu ya kuleta uhai katika dini. Misimu ya funga kama vile Ramadhani ni kipindi cha kuhuisha imani ya mtu na kuifanya ipande zaidi. Sasa kwa bahati nzuri, katika kipindi chote kile cha majalis za Muharram tulikuwa tukizungumza moja katika maudhui muhimu katika maisha yetu ya kijamii, hasa maudhui ambayo inahusu uadilifu. Uadilifu kwa mtazamo wa Kiislamu na wa Kimagharibi, na hasa kwa sababu wanasiasa, wachumi na wanajamii wote kwa ujumla, mipangilio yao yote huwa lengo lake ni kuleta ustawi ambao unatokana na uadilifu. Lakini risala ya Mwenyezi Mungu, lakini vile vile na mitume wote imekuja vile vile kusimamia uadilifu. Katika mazungumzo yetu mengi ya huko nyuma tuliowahi kuzungumza, tumeona kwamba dunia ina uhaba sana uadilifu, mauaji mbalimbali, matabaka katika maisha ya wanadamu, kutokuwepo na mgao mzuri wa rasilimali, kiasi kwamba kila mfumo ambao unaonekana unaelekea kuleta uadilifu huonekana ndio mfumo bora wa maisha ya watu. Na sisi kama Waislamu, imani yetu ni kwamba dini yetu katika misingi yake imekuja kusimamisha uadilifu, na ndio tukasema kwamba mbali na kuwa lile jina la Mwenyezi Mungu al-Adlu, sifa ya Mwenyezi Mungu ya uadilifu, wafuasi wa Ahlul Bait wamefanya ni moja katika misingi ya dini, usulu dini. Na Mungu ana sifa nyingi, ni Al-Hakimu, Al-Qadiru, Al-Hayyu, Al-Qayyum. Lakini kuwa ni mwadilifu, kutokana na umuhimu wa dhana ya uadilifu, ki Ahlul Bait, al-adlu, uadilifu ni msingi wa pili wa dini baada ya tauhid. Na ulamai wetu hawakutosheka tu kwamba madhali kuna tauhidi basi tushamjua Mungu, huo msingi unatosha, unakusanya vingine vyote ndani yake. Lakini hapana, wakaona al-adlu ni msingi muhimu ambao lazima uwe peke yake kama mmoja katika misingi ya dini. Lakini tukasema Mwenyezi Mungu amesimamisha mbingu na ardhi kwa adli, kwa uadilifu. Bil adli qamati samawati wal ard. Na ukijua maana ya uadilifu utaelewa vipi kwa uadilifu mbingu na ardhi zimesimama. Sasa kwa kuwa majlisi zetu zilikuwa zinahama hama baina ya Arusha na Kilimanjaro, si vibaya tukifupisha baadhi ya mambo ya msingi ambayo tuliyazungumza katika dhana nzima ya uadilifu. Kwanza tumesema kwamba uadilifu umegawanywa na maulama kama vile Ashahidu Al-Mutahhari katika mafungu makuu mawili ambayo kila fungu linazalisha mafungu mawili mengine. Tunapozungumza uadilifu, hatuna budi kwanza tuzungumze al-adlul ilahi, uadilifu wa Mungu. Hii namba moja. Sasa uadilifu wa Mungu unagawanyika katika sehemu mbili. Al-adlu at-takwini, uadilifu katika maumbile. Maumbile tunapozungumza, tunazungumza kila kilichoumbwa na Mungu. Sawa sawa ni kile wenzetu wanachokiitwa nature au ni zaidi ya nature, au ni sawa sawa na kile wenzetu wanachokiita environment, yani mazingira. Katika kila kitu alichokiumba Mungu kuna adlu. Wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzun, kuna uadilifu katika mbingu, ardhi na vingine vyote. Ukitaka kujua maana ya kuwepo na uadilifu wa Mungu katika maumbile, turejee kwa Imamu Ali, anatueleza maana ya uadilifu. Al-adlu yada'u al-umura mawadhi'aha, uadilifu huweka vitu mahala pake panapostahili. Kwa hiyo uadilifu ni pale unapokiweka kitu mahala pake hasa ambapo kitu kile kinatakiwa kiwepo. Dhulma kinyume chake ni pale unapokiondosha kitu mahala pake ukakiweka pasipo. Sasa huwezi ukafahamu dhana ya uadilifu ambayo inazungumzwa duniani bila kufahamu ile misingi inayojenga uadilifu, yale mambo ambayo bila uadilifu, bila hayo mambo uadilifu hauwezi kuwepo. Na tusikilizane vizuri. Yani mbali na kujua maana ya uadilifu, kuna mambo, kuna vitu ambavyo ndivyo mhimili wa uadilifu popote pale. Kwa mfano, usawa ni moja katika mihimili ya uadilifu, lakini si kila mara. Kwa hiyo huwezi kuzungumza uadilifu ukatenga neno usawa kabisa, lakini huwezi ukazungumza uadilifu ukauweka katika mizani ya usawa peke yake. Ndio tunawaambia walimwengu, mkipigania usawa lazima pawepo na exceptional kighairi katika kuzungumzia usawa. Kuna maeneo kadha wa kadha usawa unaleta uadilifu. Kuna maeneo kadha wa kadha usawa ni dhulma. Na sitaki kurudi nyuma katika tuliyozungumza kwamba ikiwa vitu viko sawa, vina haki sawa, vina wajibu sawa, uadilifu unatakiwa. Vikishakuwa tofauti, uadilifu ule haupimwi kwa usawa. Usawa utakuwa ni pale ambapo wajibu wa wahusika ni sawa, haki zao zitakuwa ni vile vile ni sawa. Panapokuwa na wajibu tofauti, haki haziwezi kuwa sawa. Hayo tumeyazungumza kwa kirefu. Namba moja ni usawa. Namba mbili, huwezi kuzungumza uadilifu bila kuzungumza kitu kinachoitwa insaf. Insafu ni kutokupendelea, fair. Kwa hivyo lazima maana ya uadilifu iambatane na insaf. Tukaeleza kwa kirefu maana ya insaf, neno linalotokana na neno nisfu, nusu.
Huwezi kuzungumza uadilifu bila kuzungumza mizani, kwa sababu lengo la mizani ni kubalance. Kwa hivyo tukisema Mungu ni mwadilifu, kaumba kila kitu kwa uadilifu, maana yake amebalance, ameweka mizani katika kila kitu, ameweka vipimo. Kwa hiyo neno mizani ni muhimu, lakini tuliashiria kwamba mizani kiasli hupima vitu, ila Qur'ani imetufunza kwamba mizani inapima vitu na kupima mambo vile vile. Ndio maana amali zetu zinawekwa katika mizani. Amali sio kilo ya mchele, sio matunda, si nyanya, lakini Mungu anatia katika mizani. Kwa hivyo mizani kwa mujibu wa Qur'ani inapima vitu na mambo na vitendo vya watu. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara wa nada'u almawazina alqista liyawmi alqiyama. Siku ya Kiyama Mungu ataweka mizani, atapima swala yako, funga yako, kiamu chako, tasbihi zako, lakini na yale maovu. Man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya, yule ambaye mizani ya amali yake itakuwa ni nzito ataishi maisha yenye kuridhiwa. Kwa hivyo mizani lazima iwepo katika kuzungumza uadilifu. Na tukizungumzia mizani tunakusudia mizani ya Mungu katika kupima mambo, lakini na mizani ya mwanadamu katika kupima vitu. Na Waswahili hasa anakuambia mambo hayo ulioambia kiasi uyatie katika mizani kwanza bwana, eh? Kwa hivyo Kiswahili, kwa Waswahili neno mizani vile vile hupima mambo, kwamba mwenye busara ni yule akiambiwa mambo anayatia katika mizani kwanza, anayapima. Ulioambiwa, ulolisikia, unalolijua, unapima. Na uadilifu unapatikana hapo mwanadamu anapotumia mizani. Lakini neno lingine muhimu ni kwamba huwezi kuifahamu dhana ya uadilifu kama hujafahamu dhana ya haki. Penye haki ndipo ambapo uadilifu unapatikana. Kwa hiyo kuna kwenda sambamba baina ya haki na uadilifu. Sasa narudia kwa sababu ni darsa. Tuna neno usawa, tuna neno insafu, kutokupendelea, tuna neno mizani, tuna neno haki. La mwisho ni uhuru. Penye uhuru ndipo ambapo uadilifu unapatikana, lakini ule uhuru lazima uzungumzwe kwa mtazamo ule sahihi, mambo ambayo tunahitajia muda mrefu kuyazungumza. Sasa ndugu zangu, ukishayafahamu haya, tukizungumza al-adlul ilahi, uadilifu wa Mungu, maanake tunazungumza nini? Maeneo aliyoweka mambo sawa, maeneo ambayo amezingatia haki Mwenyezi Mungu, maeneo ambayo amebalance kwa maana ametumia mizani, maeneo ambayo haki ameisimamia, maeneo ambayo amempa mwanadamu uhuru akamtaka aamini au akufuru. Mwanadamu hata kumkataa Mungu vile vile Mungu mwenyewe amempa uhuru wa hilo. Ukipima sasa utaona uadilifu wa Mungu katika maumbile, amebalance kila kitu, na haya hatutaki kuyarudia sana. Alafu kuna uadilifu katika sheria za Mwenyezi Mungu, na hili ni jambo la msingi sana tulielewe. Katika hili tulizungumza kwa kirefu kwamba mwanadamu anapokiuka sheria za Mwenyezi Mungu anakuwa amejidhulumu yeye, kwa sababu sheria za Mungu zina maslahi na yeye mwanadamu, sio maslahi na Mungu. Ndio aya nyingi za Qur'ani zinasema kwamba hatujawadhulumu bali wao wamedhulumu nafsi zao. Man asaa fa alaiha, atakayefanya ovu lolote baya atakuwa amejifanyia yeye mwenyewe. Kwa hiyo busara ni kufata yale ya Mungu kwa sababu ni yana maslahi na wewe. Na hizi aya ni nyingi za Qur'an, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Mwanadamu ameambiwa usivute sigara, usivute bangi, usinywe pombe, usizini, usile nyama ya nguruwe, usisengenye, usifanye hasad. Vyote hivi akivifanya Mdhurika wa kwanza yeye, kabla hajaidhuru jamii. Sasa Mungu anakupendelea, yani wewe unajifanyia wewe mwenyewe, Mungu kakupendelea wewe. Ukibalance maisha ya kijamii, kiuchumi, amani inapatikana. Ndio maana tutakuja kuona huko mbeleni katika mazungumzo yetu ni kwamba tunapata nini sisi tukikosa uadilifu katika jamii? Kitu gani kinapatikana katika jamii, repercussion ya kutokuwepo na uadilifu katika jamii? Miongoni katika athari kubwa kabla hatujafikia wakati wake ni kutokuwepo na amani. Amani inakuwa hakuna, kwa sababu unapomfungia paka mahala ukamnyima chakula kisha ukamwadhibu, hana budi ila akuvamia usoni, sio? Sasa dunia ndio imefikia hivyo kwamba yule mtu mnyonge hivi. Sisi katika maisha yetu, daraja na matabaka tuliokuwa nayo kijamii, kama tutakavyoona, ukishamaliza uadilifu wa Mwenyezi Mungu katika maumbile na katika sheria, unakuja katika al-adlul ijtimai, uadilifu wa kijamii. Hebu tizama maisha yetu ya kijamii sasa hivi. Katika maisha yetu sisi tunaishi, lakini hatutambuani. Lau ukiketi na mwenzako ukamdadisi kuanzia asubuhi mpaka jioni, maisha yake yakoje, unaweza ukashangaa. Lakini kwa kuwa tunatosheka na salamu na mazungumzo ya kawaida, hakuna anayejua mwenzake anapata changamoto gani katika maisha. Hawa wakina mama mnaowaona anauza nyanya sokoni, ametandaza chini, ndugu zangu, au anachoma mahindi au anachoma mihogo, wewe unamuona kwenye kona ile kila siku amekaa pale, mara nyingine yuko na mtoto wake anatambaa pale chini amemtandikia. Huyu mama unajua maisha yake? Huyu mama ana mtoto anayekwenda shule. Yule mtoto akitoka shule anarudi, haendi nyumbani, maanake nyumbani hakuna mtu, pamefungwa. Akitoka shule anarudi pale kwa mama anayechoma mahindi, anayeuza mihogo, anayeuza ndizi, anayeuza nyanya. Akifika pale anabadilisha nguo zake za shule pale pale, kisha anakula pale pale, anacheza pale mbele ya mamake, anachoka, analala pale pale. Wanaondoka saa 2 usiku kwenda nyumbani. Asubuhi anatoka na mama yake, yeye anakwenda shule, mama anakwenda kijiweni. Unaweza ukayatasawiri hayo maisha. Hasa hawa ni wengi. Ukikutana nao wewe barabarani unaona ni maisha ya kawaida, lakini wametoka hadharani baada ya kuwa kule hawawezi kuletewa wakikaa nyumbani, lazima watoke wao. Sasa hawa ni wangapi jamaa? Wewe unadhani ni wangapi? Ni wengi sana Sheikh. Acha hawa ambao wanakwenda kuazima hijabu na kukodisha mpaka mtoto ili aje aombe. Yaani siku ya Ijumaa wanakwenda kununua hijabu za mtumba, anakwenda anaomba hata mtoto wa jirani, na yule mtoto anavalishwa na kanzu na kofia. Wamejaa Arusha, wamejaa Dar es Salaam, wamejaa mpaka Nairobi. Ile hijabu ya kuombea. Achana na huyu, kuna yule anazitafuta yale mahindi, alafu na wewe ukitaka kununua mahindi unamwambia shilingi ngapi? Anakuambia 500. Anambia punguza, ili bora dogo bwana, fanya 300. Yaani unataka akupunguzie pia. Wakati mwingine anakubali kwa sababu anataka arudi na pesa tu nyumbani, kwa sababu kuna kesho. Sasa haya ndio maisha yetu ya kijamii tuliokuwa nayo, ambayo ukitaka kuyajali huyawezi, na huko tunapokwenda ni pabaya zaidi. Sasa hiyo inaitwa social justice. Je, ipo haipo? Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo. Kwa hivyo uadilifu wa Mungu hatuna uhakika nao, upo. Uadilifu wa kisheria upo, wajibu wetu ni kufuata tu ile sheria. Haya, uadilifu wa kijamii sasa, sisi kijamii, maisha yetu, namna Mtume alivyotuweka, kujali mwenzako, kujua hali ya jirani, haya tunayo. Lakini na yule ambaye anahitajia apewe na mwenye nacho, analihitajia hilo kwa uadilifu au analihitajia kwa dhulma? Na mara nyingi tunasema katika mimbari hii kwamba Kama kuna tajiri anazo ambaye akiamka salatul fajri halali tena, na akirudi usiku amechoka, pengine hata analala kwenye gari kabla hajafikishwa nyumbani. Alafu kuna mwenzetu mmoja, yeye kutwa nzima hivi tunazungumza msikitini sasa hivi, yeye yuko kitandani. Hivi tunavyozungumza saa 7, yeye yuko kitandani kalala. Ataamka jioni, anataka apendeze, anataka avae vizuri, anataka ale vizuri, lakini haya ndio maisha yake. Hivi ana haki ya kumwandama mwenye nacho kwamba lazima ampe katika hali hiyo? Sasa al-adlu yadau al-umura mawadhi'a, hata katika kutoa unatoa mahala pake. Ndio tukasema kwamba kuna watoto wanalelewa vibaya sana sasa hivi, na kuwapa ni dhulma, unawaharibu zaidi, kwa sababu mama anatembea naye kuanzia jioni mpaka asubuhi mpaka jioni, anajifunza maisha ya kunyosha mkono. Huyu atasoma lini afanye kazi? Na pengine anaziona jioni zikihesabiwa nyingi, anajifunza kwamba maisha rahisi ni kunyoosha mkono. Na ndugu zangu, masala ya kuomba sasa hivi ni kampuni hizo. Nyinyi mnaona kwamba ni watu binafsi, lakini kuna makampuni. Nairobi wameshakamatwa watu wakasafirishwa mamia, wakafikishwa Namanga, wanarudishwa Arusha. Pakapatikana kambi ambayo kuna bwana amekusanya watu, jioni wanakwenda, asubuhi wanakwenda, jioni wanarudisha mapato, kisha wanapewa chakula na kila kitu. Ni kama vile wameajiriwa kwenda kuomba. Tumeona baadhi ya documentary kule India ya namna mtu anavyotrain watu wake namna ya kuomba. Yaani kama hiyo tumekaa darasani hivi, yeye ana watu darasani anawafundisha mbinu za kuomba, ni mtaalamu huyo. Namna unavyotakiwa uapie uonekane, utawezaje kuchuma huruma za mwenye kutoa? Kisha wanazileta pale, zina ni kampuni, Sheikh. Kwa hiyo nataka kusema kama uadilifu ni kuweka vitu mahala pake, vile vile tizameni, tusilee jamii ya watu ambao hawatofanya kazi bali watanyoosha mikono, wanaovaa mavazi ya kidini kwa kujua Waislamu ni watoaji sana, kuchuma huruma za Waislamu kwa kuvaa hijabu zao, alafu baadaye pengine wengine hata si Waislamu, na kuitumia siku ya Ijumaa vibaya. Alafu Uislamu umetufunza sasa, al-adlu yadau al-umura mawadhi'a. Wewe sasa pia ambaye una chenchi mfukoni, usingoje mpaka unyoshe mkono. Kuna ambaye unamuona unajua huyu hali yake si hali, akikudokeza tu wewe mkatize, ili kuondosha ile soni. Na Uislamu unatutaka hivyo, kwa sababu cha ziada ulichokuwa nacho ni haki ya wengine. Hakikisha kwamba unawatizama, na mara nyingine unapewa kwa sababu wewe unanyoosha mkono kutoa zaidi. Na kwa kuwa uadilifu ni kuweka kila kitu mahala pake sawa sawa, hata utoaji lazima uwe utoaji wa kiadilifu. La tajal yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albasti fataq'uda maluman mahsura. Usikunje mkono ukawa na mkono wa birika hutoi kabisa, na ukitoa usitoe kila kitu na wanao wakakosa. Si umebalance jamaa? Si umefanya tawazun? Si ndio mizani hiyo? Manake uadilifu. Kwa hiyo uadilifu utapatikana pale. Kama uadilifu ni kuweka kila kitu mahala pake, maanake mwanaume avae nguo za kiume na mwanamke avae za kike, maanake ndio uadilifu. Utaona kila mahala unaingia, ndio uelewe maana ya uadilifu. Sasa sisi tumeshavaa shanga, sisi wanaume tumevaa hereni, tumevaa vipuli, tumevaa nini tena, tumesuka, tumepaka mkorogo, tumepaka sijui nini tena. Imebaki tu mwanaume waliyadhu billah akavaa shanga za kiunoni. Sasa kama umeweza kuvaa hivyo, si tunashumu na hizo umevaa pia. Kama unaweza kusuka ukapita mbele yetu, kwa nini usivae hivyo? Kwa hiyo tunashumu umevaa hivyo pia. Kama unaweza kuolewa wewe mwanaume Kwa nini tusiashumu pia umevaa? Na dunia ndipo inakutupeleka huko. Alafu watu wanaona kwamba wasiyazungumze, wanong'onezane tu, wakati wale wenye kuyafanya hawafanyi kwa siri. Ndio pale ambapo wanaoonya vile vile wataona haya. Ukishaelewa maana aliyoitoa Imamu Ali juu ya uadilifu, utagundua kwamba sisi sote tunaishi katika mazingira ya kupigania uadilifu. Tukiukosa tu maisha yetu yanaharibika. Kwa hivyo nataka haya tuyarudie tu kwanza, ili tukianza kuingia tuendelee pale tulipokomea. Dunia ina uhaba wa uadilifu kuanzia ngazi zetu za chini kabisa za familia. Mbali na uadilifu wa binadamu na nafsi yake, haifanyii uadilifu. We kuanzia asubuhi tangu umeamka mpaka sasa hivi, kuna kheri gani umeifanya zaidi ya ule wajibu tu? Maisha yako unayabalance baina ya dunia na akhera? Kwa sababu mizani ya kubalance maisha ya mwanadamu baina ya kufanya ya akhera na ya dunia ndiyo inaoleta uadilifu katika jamii. Ukifanya mengi ya dunia ukapunja ya akhera, ukafanya mengi ya akhera ukapunja ya dunia, umekosa kubalance wewe, hauna uadilifu katika maisha yako. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaqin, yeye anaitaka dunia tu, akhera hana sehemu. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ulaika, hao hao lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Hao ndio wana sehemu watapata. Sasa haitoshi tu dua atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, la, je, una balance siku yako? Ukiamka asubuhi una balance baina ya mambo ya akhira na duniani? Kama unakwenda mbio kutafuta, alafu na kuna zama, kuna nyakati za kumpa Mungu, unasabih, unasoma Qur'ani, unakithirisha ibada zile za mustahab, kwa sababu kuswali wajibu tu, kila mmoja anaswali, lakini tofauti yetu ni cha ziada unachokifanya. Nabii Shuaib kazi yake kubwa sana ilikuwa ni kupigania mizani isimamishwe katika jamii. Jamaa walikuwa werevu sana wa kupunja, yani walikuwa mabingwa wa kupunja katika mizani. Ukisoma Qur'an utaona aya nyingi za Qur'an zinazohusu Shekhe nani kasdi Nabii Shuaib zinazungumzia mizani na vipimo. La tukhsiru fil mizan. Ingia sokoni pale sasa hivi serikali zinaweka vipimo vya kupima mizani. Haya, katizame kamari. Kamari haina uadilifu. Wewe ukalime huko uvune, usubiri mpaka uvune, usafirishe, ulete, alafu zitie mfukoni miezi mingapi? Alafu kuna jamaa amekaa tu pale anachezesha karata, anachezesha kete vyake pale, anazichukua siku moja zote. Jamani, mwadilifu? Yaani wewe uende tena miezi kadhaa ukazitafute, uzikusanye, umletee mjanja aliokaa mezani, anakuchezesha macho pale na nini, kisha ukiingia zote za msimu mzima zinaliwa. Ndio utagundua kwamba katika mambo yanayosababisha uharibifu wa kijamii mkubwa ni haya mambo ya kamari kamari haya. Na ukienda huko kwa wanaokwenda wanatuhadithia katika makasino, utawakuta watu na vilemba vyao, utawakuta watu na hijabu zao, utawakuta watu na wake zao, wanaingia huko kwenda kucheza. Shekhe, kwa bahati mbaya ni kwamba kamari ina uraibu kama uraibu mwingine kabisa, yaani kama mvuta sigara, kama mnywa pombe, mtumia madawa kulevya. Kamari ina uraibu, ina addiction. Mtu akishaingia kule akala siku moja, akaliwa siku nyingine, akizipata anakwenda tu. Kwa hivyo utagundua kwamba uadilifu unaingia katika maeneo mengi sana. Sasa nafanya mukhtasar. Ashahidi al-Mutahhari anasema uadilifu uko katika al-adlu ilahi, uadilifu wa Mungu, na uadilifu wa Mungu uko katika maumbile, katika vyote alivyoviumba, na namba mbili katika sheria zake, kwamba sheria zake zote zimesimamia katika uadilifu, zinapelekea katika uadilifu.
Kisha fungu la pili, al-adlu al-insani, uadilifu wa mwanadamu uko katika mafungu mawili, al-adlu al-fardi wal-adlu al-ijtimai, uadilifu wa mtu binafsi na nafsi yake. Je, unaifanyia nafsi yako uadilifu? Ukifanya husda unaidhulumu nafsi yako, unaumia wewe kwanza kabla ya yule unayemhusudi. Ukiacha maamrisho ya Mwenyezi Mungu unajidhulumu wewe mwenyewe. Alafu kuna al-adlu al-ijtimai, uadilifu wa kijamii. Katika maeneo mapana yanayozungumziwa sana ni uadilifu wa kijamii. Je, kuna sheria na kanuni zinazoleta mizani nzuri ya maisha ya kijamii, kila mmoja akaishi katika saada, pasiwepo na vurugu na vita na mapambano, watu wakaishi salama, kila mmoja akamjali mwenzake. Hapo ndipo kuna kinyang'anyiro kikubwa. Leo kama nilivyosema, tumetaka tu kuendeleza ile ada ya kwamba Jumamosi na Jumapili tuna majlisi zetu, na waombeni tafadhalini, tutaendelea na majlisi zetu. Tutaanza pale tulipokomea sasa kwa mtiririko mzuri kuhusu uadilifu. Lakini kabla ya kumaliza, nawakumbusheni kwamba kesho tuna majlisi ya 40 na mmetangaziwa kwamba itaanza mapema muda wa saa 3 kama sikosei. Ni vizuri tualikane kwa wale ambao hawapo tuweze kuhudhuria. 40 ni muhimu sana kwa wafuasi wa Ahlul Bait na kwa Waislamu wote kwa ujumla. Ni katika mtiririko ule wa kukumbushana matukio muhimu sana ya kihistoria yaliyoikumba familia ya Bwana Mtume. Tunaishi siku hizo kama ambavyo mbele yetu kuna wafati wa Mtume, vile vile ni katika ayami za huzni. Kwa hivyo bado tuko katika ayami al-huzni, tuhimizane kuweza kuhudhuria katika majlis na amali kesho inshallah. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.